Alto, mtu ambaye anataka asikie kutoka kwako, nini kimetokea mara baada ya kuongoza kwenye raundi ya kwanza, raundi ya pili umecheza vizuri, lakini ghafla tu pambano linaisha kwenye mazingira kama yale?
Mimi nilichokiona hapa, huyu amebebwa tu na refa. Ni kwamba tu usanii umefanyika katika refa. Amebeba tu kwa refa. Yani ameamua, kiufupi ni kama wamenunua pambano kwa refa, lakini sio kwa mtu mwingine, kwa sababu nimempiga chini amedondoka mara mbili. Amehesabiwa na nyanyuka. Amenipiga punch moja nimedondoka. Amenihesabia mara ya sita mimi nanyanyuka. Hata ukifuatilia clip Azam mtaiona. Ya saba na ya nane inabidi una nane unaendelea. Sasa yeye hawajafanya hivyo. Ni kwamba tu wameamua kumbeba basi. Lakini Jacob Maganga ni bondia wa kawaida sana. Tena nilichokiona hana power. Ndio maana raundi zote mimi nilikuwa nimemzidi.
Kwenye ukawaida, kwenye raundi ya kwanza, ya pili, kila mtu atakubali hivyo, lakini inaonekana wewe ulikwenda chini mara moja tu Alto, lakini ikaonekana kabisa kama vile uimara na stamina inapotea.
Hapana, sio kwamba umepotea. Unajua ukipigwa punch hata yeye mwenyewe huoni pale alikuwa amechanganyikiwa. Kupigwa punch lazima kidogo ikuchanganya, lakini Jacob Maganga ni bondia wa kawaida sana.
Sasa pambano limeisha kwenye mazingira kama haya, mashabiki zako unawapa neno gani la matumaini pengine?
Mashabiki wenyewe wameona nimeonyesha mchezo mzuri. Hii katika michezo ni kawaida, unaweza ukapigwa punch moja ukapotea. Umeshaelewa, lakini wenyewe wameona mimi round zote mimi nilikuwepo naongoza. Kwa hiyo hata wakisema turudiane naye hata sasa hivi, kwa sababu hajanipiga ngumi ya madhara yoyote. Ndio maana nikuta muangalie usoni, utakuta amevimba vimba. Angalia mimi niko fit.
Kwa hiyo tunaweza tukasema hili ni pambano mbovu zaidi kutokea kwenye mapambano yako.
Ili pambano bovu, lakini katika watu niliowahi kutana nao ambaye niona kidogo ni mtu mzuri katika bondia mzuri ni Selemani Galile. Lakini wote hawa kuanzia Jacob Maganga, sijui Ibrahim Tamba, wote ni mabondia wa kawaida sana. Tena hawana madhara yoyote. Ndio maana nikuta hata sura saizi niko form. Muangalie Jacob Maganga.
Maganga anakusikia?
Nimempasua pasua sana.
Maganga, njoo njoo.
Mwambie aje aonekane hapa. Onekana. Uone.
Bwana Alto anasema,
Angalia, onyesha sura yako huko Maganga wakuangalie bwana.
Asiyekubali kushindwa sio mpinzani. Alafu huyu alikatizia gari kwa mbele. Alikatizia gari kwa mbele. Asiyekubali kushindwa sio mshindani. Okay, mimi sura imeharibika jicho. Yeye anavuja damu za pua. Alafu nilimpiga mpaka akalewa, wenyewe mliona. Ananyanyuka narudi chini. Nini kilichomponza? Ana nguvu, si mbezi. Huyu ni bondia mzuri, ana nguvu lakini gadi hana, alafu maarifa pia hana. Mimi ni mzuri zaidi ya wazuri mnaojua. Mimi namtaka Kidunda, kiu yangu kubwa. Yaani game nilopoteza nyuma, nilipoteza kwa ajili ya mguu ulivunjika. Namtaka Kidunda na yoyote mnayemjua nyinyi hapa Tanzania. Mimi ndo champion Jacob Maganga, na pongezi kubwa nazipeleka kwa kocha wangu Peter Bruno na Paulo Pizza. Au ni mabondia ambao
Maganga, kabla ya Kidunda ulikwenda chini mara mbili.
Mimi na
chini nimeenda sijakataa. Ni bondia mzuri mwanangu, kaa akisema jiongeze kidogo. Mimi ni mzuri zaidi, wenyewe mnanijua. Mkiniona wenyewe mnasemaga ngumi kwetu nini, mnasema baikoko sijui taarabu sijui nini. Lakini bwana kule ndo tumezaliwa sisi watu tunaojua. Hebu angalieni machampioni wote wanatoka wapi?
Watu wakisema kama umebebwa kwenye kile ambacho kimetokea,
Ah, wewe huoni aibu ukiongea hivyo she? Kaanguka, niangalie mfano unavyofanya.
ndio twende.
Kapiga chini puu, kanyanyuka tena kaanza kulegalega. Au si ndio bwana? Akarudi tena chini, akarudi juu, anahesabiwa. Kilichoendelea ni nini? Anabidi atetee, angekufa kwenye ringi. Sijui kala vitu gani, angetapika, angeendelea yule. Nyenyewe mmeona.
Yeye kasema kwenye mapambano mabovu kwa yeye kucheza ni pamoja na hili. Wewe ni bondia wa kawaida.
Sasa wale marefa, kwanza ngoja niulize kitu. Huyu si ndo bondia anayesifika mwenye pesa Tanzania au msemo wao unasemaje? Angalieni UC nini TV ile. Au si ndio bwana? Anasifiwa yule kwenye YouTube, huyo ndo bondia mwenye pesa Tanzania. Kwa hiyo mimi nina pesa ya kuwaunga watu wote pale jamani. Hivi kweli? Oya, si twashindia miogo, njaa kali, tumetumwa tuje kufanya kazi, kuna makocha yetu. Yaani maisha yetu sisi yani la, Mungu ndo anayejua.
Kwa hiyo Kidunda ndiye ambaye anatakiwa sasa hivi.
Sio yeye peke yake tu, na wengine wote mnawajua wamekaa kwenye reli, kiduku sijui kitu gani, wote mimi nawataka. Panchi kali, nilitaka kuionyesha kwa misumari lakini ilikataa, mguu ulivunjika. Ila leo mumeiamini, umeona kitu hiki? Hesabu vingapi hivi?
Kama 6-5.
Ah, basi mtu mbali hapa, punch kali. Hata kama umepaka mafuta lazima utoke vumbi.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Eh? Tanga raha kweli, urojo urojo.
Bwana Maganga, shukrani sana.
Salute kwako na wengineo wote wa Tanga mnaoniangalia. Shukrani kwa dua zenu. Tajiri bosi sijui ndo nini bondia yenu nimemkanyaga kama mlivyonituma ni. Na namtaka Kidunda hata yani la sijui nisemeje.
Hata kesho au sasa hivi kama inawezekana pia yani avalishwe nini tucheze tena, mimi nacheza.
Kidunda huyu.
Sasa hivi mvalisheni muone. Sio kama naongea masiara, naongea kweli, naongea kutoka moyoni. Bado nina uchu, niko vizuri. Ili jicho kawaida na pia lijavimba. Kwani
Kidunda na ngumi nzito kuliko hata huyu.
ngumi nzito hivi, unakumbuka kilichomkuta kwangu? Kuna
Kidunda alikuonesha kazi raundi ya mwisho kabisa.
raundi ya mwisho ilikuwaje unajua? Mimi nilikuwa naendelea na hata ukifuatilia ile clip. Kwanza kwa nini ilikatishwa siku ile isioneshwe? Hebu acheni nisongee mengi bwana. Mimi cha msingi ni hivi, namtaka Kidunda leo kesho, na kama sasa hivi promoter yake mzigo au hata kama ni vipi sasa hivi avalishwe, yani game liendelee. Mimi niko fiti.
Hata bure.
Oya, nikisema hata bure, kwa upande mwingine nitakuwa nashindia sana miogo mboi. Unajua si sad life ile. Sisi hatuna namba, tukipeana namba itakuwa matatizo mengine.
Bwana Maganga, shukrani.
Poa. Ila mimi nawashukuru sana makocha zangu Paulo Pizza, Emilio, Peter Bruno, Prezo mwenyewe Sekandi, au sio bwana?
Poa poa Maganga.
Bila.